Kilifi hoye! Wanachungwa hoye! Asanteni sana, karibu mnaweza kuketi. Nataka kuanza kutambua hapa mmoja wa wanaharakati wa ukombozi wa taifa letu hapa, Mzee Luganje yuko hapa. Huyo ni chuma wa zamani sana na tena amezidi kusimama imara. Karibu mzee. Sasa wanachungwa, huu ziara tuko naye hapa ulianza huko upande wa Nyanza. Tuliketi chini tukaamua ya kwamba wakati imewadia. Baada ya ile kinyang'anyiro tulikuwa naye mwaka juzi ambayo ilikisha kwa njia ya sarakasi, ikaleta uchungu mingi zaidi na hasira mingi. Sasa watu wetu walikuwa watu na hasira, tukasema hii hasira ipoe kwanza. Ndio sasa kuelekea mwisho mwaka jana tukasema tuanze sasa. Tukasema nataka kufufusha chama chetu ili kiwe na nguvu tena kama vile ilikuwa. Katika katiba ya chama chetu sisi tunafanya uchaguzi kila baada ya miaka mitano. Baada ya miaka mitano. Hiyo ni kikatiba. Sasa tulisema tukifanya uchaguzi baada ya uchaguzi ya mkuu hapa, bado kuna hasira mingi sana, wache ipoe kwanza. Na tukingoja ili uchaguzi iwe inakaribia tena, kuna wale majangili, wale watu ambao watakuwa wataingia kwa chama tu kwa sababu wanataka kutumia chama kama chombo ya kuingia kwenye county assembly au kwenye ubunge kitaifa. Ndio tukasema wakati kufanya hiyo ni sasa. Tukaamua ya kwamba tuanze mambo ya kusajili wa wanachama mwezi wa Novemba. Tuendelee naye mpaka mwezi wa 3 Machi. Maana yake wakati tulipofanya usajili mara ya mwisho, kuna watoto ambao walikuwa miaka 13. Sasa wamefika miaka 18. Wamebalehe sasa. Wanataka kuoa. Wapewe fursa ya kuingia ndani ya chama. Ili wakiingia ndani ya chama wataleta ile damu mpya ndani ya chama. Na chama itazidi kuwa na nguvu zaidi. Alafu sasa tufanye mwezi wa 11, 12, 1 Januari, Februari mpaka Machi. Ikifika Aprili tufanye uchaguzi. Uchaguzi tuanze mashinani. Kule kwenye unit, yani polling station. Watu wanachama watakwenda pale kwa jumla, watachagua ma officials. Kutoka pale sasa wanakwenda kama delegates kwa ward. Watachagua ma officials pale kwa ward. Kutoka pale wataenda kwa sub county, yani constituency. Wachague ma officials pale kwa hiyo kwa branch. Kisha kutoka pale waende kwa county. Wachague ma officials wa county, ndio baadaye tuende sasa kwa National Delegates Convention, yani kikao kikuu cha kitaifa chama chetu. Kwa hivyo lakini tukasema kabla hatujafanya hiyo, sisi kama kikao kikuu kule juu tuzuru matawi yetu yote kila county, tukutane madelegates kutoka kila sub county ili tuongee na wao kwanza. Ni wao sasa watoke pale wabebe bendera waende naye huku mashinani. Hii ndio sababu haya. Tulianza Siaya, tukaenda Homa Bay, kaenda Migori, kaenda Kisii, Nyamira, Kisumu, Kakamega. Ikawa sasa mwaka ikaisha, ikawa ile harakati ile ya sherehe za Krismasi na kadhalika, tukaihairisha.
Sasa kabla tujakuja Pwani, tulikwenda tukamaliza mkoa wa Magharibi. Tulienda huko wiki jana, tulikuwa Busia, tukawa Vihiga na kumalizia Bungoma. Tukasema sasa tunarudi hapa Pwani. Juzi tulikuwa Lamu, jana tulikuwa Tana River, leo tuko Kilifi, kesho tutakuwa Kwale, kesho kutwa tutakuwa Taita Taveta, Jumamosi tumaliza na Mombasa. Tutakuwa tumemaliza hii mkondo ya Pwani. Kutoka hapo tutaenda huko Garissa, tutaenda Wajir, tutaenda Mandera, alafu baadaye tutapitia pande ya Marsabit na Isiolo. Tutaingia Bonde la Ufa, alafu tutaingia Mlimani, kisha tutaenda huko pande ya Ukambani, tutamalizia Nairobi. Hiyo ndio harakati tuko na juu yake wakati huu. Sasa ODM vile unavyojua ni chama ambayo iko na sera. Kila chama ya kisiasa inatakana iwe na sera. Na mimi nimesema tena mara mingi zaidi, maana yake hao waandishi wa habari kila mara kwa mara wanasema ati vyama vya Kenya hazina sera. They have no ideology. Mimi nimewaambia waende kwenye manifesto yetu wasome. Manifesto ya ODM imesema kinagaubaga, ODM is a social democratic party. ODM ni chama cha ujamaa ya kidemokrasia. Social democracy is an old political philosophy which is actually emulated and followed by several political parties in the world. Iko shirika kubwa ya ulimwengu inaitwa the Socialist